KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, kufuatia tukio la mauaji aliyokuwa director ambaye anashuti movie tofauti anaitwa Othman Nyanza aliyopoteza maisha wiki mbili zilizopita, kufuatia sakata la mke wake anayobainika kwamba ndio aliyofanya mauaji. Lakini waigizaji wenzake walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja, anaitwa Madebe, ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwa maneno machungu ambayo ameandika, naomba niyasome kama ifuatavyo. Utaendelea kubaki moyoni kwangu, utaendelea kuacha pengo ingawa litachukua muda kidogo kuzibika. Ni rafiki yangu zaidi ya ndugu, sababu muda mwingi nilikuwa na wewe kuliko ndugu zangu. Wewe ulikuwa msikivu sana na mtendaji. Kutokea tarehe 10 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 16 mwezi wa tatu, tunagundua ulikuwepo chini idhini ya mwanamke. Na hii pia ni asante Mungu, akaweka emoji za machozi. Imani inaniambia hadithi yako itazidi kunifanya kuwa imara mara pili baada ya awali. Othman Nyanza, Baba Hadija, akionyesha mikono ya kuomba dua. Nitaendelea kukuombea dua, ishi insha Allah. Na tumeona watu mbalimbali wakicomment kupitia ukurasa wa Instagram, akiwepo Maimartha Jesse amesema jamani, ujenzi ulivyokuwa mgumu, eti nyumba yake mwenyewe inamtoa roho. Pole sana kaka Madebe, Allah akupe kauli thabiti. Anamzungumzia hapa Othman Nyanza. Hiyo ni update kutokea hapa KASACO Media. Jina langu naitwa Nice Godfrey.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.